Wapenzi watazamaji wetu, karibuni tena kwenye channel yetu. Basi leo tunaenda kuandaa chapati laini kabisa. Kabla hatujaendelea, please ningekuomba usubscribe na ubonyeze kile kikengele kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Asanteni na karibuni.
Okay, kwanza kabisa tutaenda kuanza na unga wetu. Kwenye chapati yetu leo tutatumia vikombe vitatu vya unga. Tunachekecha ili kuwe na uhakika kwamba unga wetu ni msafi kabisa. Kijiko kimoja cha sukari, kijiko kimoja cha chumvi. Tutachanganya unga wangu. Nitaenda kutia vijiko vitatu vya mafuta ya kula. Natumia olive oil. Nitaenda kuchanganya butter. Nitafanya hivyo kuchanganya unga wangu wote na mafuta mpaka uchanganyike vizuri.
Na baada ya hapo utatia maji yako ya vuguvugu, yanatakiwa ya vuguvugu kabisa, na utaendelea kuchanganya unga wako na kuukanda kanda kwa muda mrefu, at least mpaka utakapoona unga wako umekuwa laini kabisa. Utaendelea kukanda unga wako mpaka uhakikishe unga wako umekuwa laini kabisa, na ukisharidhika kwamba ni laini ya kutosha, basi utauchukua unga wako ambao mkando wako utauweka pembeni. Utachukua kitambaa chako kisafi cha jikoni, utafunikia hapo na utaweka pembeni kama kwa dakika. Na sasa utachukua tena unga wako ambao umeshaweka tayari kwenye kibao chako, utauweka tena vizuri, utakatakata mabonge mabonge kwa kadri ya idadi ya chapati ambazo unataka kupika. Kisha baada ya hapo utachukua tena yale madonge yako, utaanza kusukuma tena, alafu utasukuma, utapaka mafuta, utakunja, utaviringisha tena madonge mengine. Nia na mazumuni ya kufanya hivyo ili uweze kupata, kwanza ukiweka mafuta ili upate chapati laini, lakini pia ili uweze kupata chapati iliyochambuka. Utarudia hiyo prosesi mpaka utakapomaliza. Utaweka madonge yako pembeni tena kwa ajili ya kuandaa kuanza kupika chapati zako. Baada ya hapo utaanza kupika chapati zako. Utaweka frampeni yako katika moto ambao moto usiwe mkali sana wala mdogo sana. Utaweka chapati yako lakini hautatia mafuta. Kwa hiyo utatia chapati yako kwanza, utaikaanga upande mmoja, ikiiva utaweka tena, utageuza upande wa pili, na ukishageuza upande wa pili ikishaiva tena unageuza upande wa pili, unaanza kuweka mafuta, unapakaza, unageuza geuza mpaka chapati yako iwe laini. Na lengo la kuanza bila kuweka mafuta ni kuipa nafasi ya kuiva, na ikishaiva ile ndo inakufanya chapati yako ive mpaka ndani na iwe laini. Na wakati huo huo, wakati umeweka chapati yako itafanya vitu kama bubbles, itakuwa kama inatoa vi bubbles, ambayo hiyo ndo dalili nzuri kwamba chapati yako inaiva vizuri na mwisho itakuwa laini baada ya kuiva. Kwa hiyo utaendelea hivyo moja kwa moja, kila baada ya chapati moja ukimaliza unaitoa, unafuta frampeni yako kabisa na kitchen paper kuhakikisha frampeni ni kavu. Unaweka chapati ya pili, unaanza process ile ile tena, unapika bila mafuta upande wa kwanza, upande wa pili kidogo kidogo. Ukishaona dalili ya kuanza kuiva unageuza, unaweka mafuta tena.
Unapika basi process inaendelea mpaka unamaliza kupika chapati zako.
So chapati zetu ziko tayari kama mnavyoziona, zimekwisha kuwa tayari kama mnavyoona, laini kweli kweli. Basi asanteni kwa kuendelea kutazama. Naomba muendelee kusubscribe, muendelee kulike na kushare, na ukisubscribe bonyeza kengele